Maana leo ni siku ya kutoa vyetu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alizaliwa kwa ajili yetu, na ndiyo neno tumeambiwa leo, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na wote waliokwenda kumtizama hawakwenda mikono bure. Ukiangalia Wamajusi walikwenda na mazawadi ya thamani sana, maana dhahabu ni kitu cha thamani, si ndivyo? Kwa hiyo na sisi tusamanishe Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Mwimbishaji, inuka mama, utupe wimbo.
Tutaenda na wimbo wa Kirundi unasema nina sababu ya kuimba. Leo tuko na sababu ya kuimba, mtoto amezaliwa. So piga vyombo twende. Jamani, tusimame mikono.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo ndio leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Leta wimbo mama, usichoke.
Maria,
Tuinuke, tusimame sote na Mchungaji Andre aje kuombea sadaka.
Haleluya.
Bwana wetu Yesu Kristo, unaishi mahali pa heshima. Wewe ni Mungu tangu milele na milele. Bwana wetu Yesu Kristo, tunashukuru kwa muda mzuri kama huu ambao umetubariki kufika katika hekalu lako Bwana. Na kwa hiyo kanisa limenyenyekea mbele zako na kukutolea sadaka hizi. Tunaomba Mungu bariki sadaka hizi, bariki wale wote ambao wamenyosha mkono kwa furaha ili wakutolee. Mungu wabariki, bariki mifuko yao, bariki kazi zao, bariki mioyo yao, sababu siku moja nitakayekuona mbinguni. Bwana wetu Yesu Kristo, kuna baadhi ya wengine wamekosewa cha kutolea, ila walikuwa na moyo wa kutolea, lakini wamekosa. Na wenyewe wajalia heri Mungu, ili siku nyingine wakutolee. Kuna baadhi ya wengine ambao wamekomalisha mioyo yao, wana vitu ambao umewabariki, lakini hawakuweza kutolea sababu ya ugumu wao. Mungu afundishe, uonyeshe kwamba kutoa ni heri kuliko kupokea. Bwana wetu Yesu Kristo, bariki zaka hii kwa kazi ambayo itakaenda kufanyika. Bwana, iendelee kuweza kutukuza jina lako. Asante Bwana, tunafanya hivyo, tunaomba ni katika jina la Yesu Mwokozi yu hai. Amen.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wale wahusika waje kuchukua vyombo hivi